Mtazamaji wa Lumen TV, leo ni siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari ambapo kitaifa inafanyika hapa katika mkoa wa Arusha katika ukumbi wa mikutano wa AICC.
Basi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Arusha, Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, na kwa niaba yangu mimi mwenyewe binafsi, nichukue fursa hii kiupekee kuwakaribisha viongozi wote walioko high table, lakini kuwakaribisha waandishi wa habari wote. Naomba tujipigie makofi tafadhali.
Katika mwaka tulioumaliza wa kihabari 2020-2021, jumla ya waandishi 66 wameuawa ikilinganishwa na waandishi 49 waliouawa kwa mwaka 2019 kote duniani. Hizi ni taarifa mbaya, kwani mauaji ya waandishi duniani yanaongezeka kwa sasa. Nchi ambazo ni hatari kwa mauaji ya waandishi wa habari ni Mexico ambao waliua waandishi 14, Afghanistan waandishi 10, Pakistan waandishi 9, India waandishi 8, Philippines waandishi 4 na Syria waandishi 4. Kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari ni habari kwa manufaa ya umma, information is a public good. Kauli mbiu hii inaturejesha kutafakari iwapo mazingira yetu ya kikazi na uhusiano baina ya vyombo vya habari na serikali vinawezesha kufikiwa kwa lengo hili muhimu, yaani manufaa ya umma. Mwelekeo wa Tanzania katika uhuru wa habari umekuwa si wa kujivunia sana. Katika ngazi ya kimataifa, tukiangalia taarifa ya waandishi wasio na mipaka, Reporters Without Borders report, inaonyesha kwamba miaka mitano mfululizo Tanzania imekuwa na anguko la uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini. Mwaka 2016 Tanzania ilikuwa nafasi ya 71 kati ya nchi 180 kwa uhuru wa vyombo vya habari. Mwelekeo umekuwa ni wa kushuka kwa kuelekea kusiko. Mwaka 2017 nchi yetu ilishuka na kuwa ya 83. Mwaka 2018 ikashuka ikawa ya 93. Mwaka 2019 ikashuka ikawa ya 118 na mwaka 2020 ikashuka tena ikawa 124. Hili ni anguko la nafasi ya 53 ambalo si la kujivunia, na ni wale wale waliokuwa wakitupa nafasi ya 71 leo wanatupatia nafasi ya 124. Kuna mahala kuna jambo halijaenda sawa.
Kuporomoka huko kunatokana na nini? Moja, sababu mojawapo ni kuwepo kwa sheria kandamizi dhidi ya uhuru wa habari nchini Tanzania. Licha ya Tanzania kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa na licha ya Tanzania kuwa na ibara ya haki za binadamu ya ibara ya 18 ambayo inatoa uhuru wa watu kupata taarifa na kujieleza. Na mtakumbuka kwamba moja ya sheria kandamizi ambayo ilipingwa mahakamani na wadau wa habari, mpaka leo serikali ya Tanzania haijajigusa hata tone kuweza kuchukua hatua kuweza kutekeleza hukumu ya mahakama. Kwa hiyo ni moja ya masikitiko makubwa sana.
Lakini lingine ni swala la makosa ya kijinai, ya kitaaluma kuchukuliwa kama makosa ya jinai. Tunaona swala la jinai libaki kuwa jinai, lakini linapokuja kwenye taaluma, kwa sababu tutakuja kuwa na zile bodi za ithibati, ni muhimu masuala hayo tukayajadili katika bodi zetu na kuyakamilisha au kuyakamilisha kwa taratibu tulizojiwekea kitaaluma. Lakini kwa ujumla, swala lingine ambalo tutakutana na Mheshimiwa Waziri na tutazungumza naye ni swala la maslahi na hali za waandishi wa habari. Tunajua hali zetu zilivyo na tunajua mambo gani ambayo yanahitaji kuboreshwa. Sisi tutapeleka mapendekezo, lakini ni wajibu wetu sisi kama waandishi wa habari kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanikiwa. Na sio hilo tu, tuna sheria ya haki ya upatikanaji wa taarifa. Kumekuwa na changamoto kidogo ya upatikanaji wa taarifa, lakini sisi MISA Tanzania tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake, kitendo cha kutamka kwamba vyombo vya habari viwe huru, kumekuwa na mabadiliko sana ya upatikanaji wa taarifa. Sasa hivi ni rahisi kupata vyanzo vya habari na vikazungumza.
Kwa tunashukuru na tunategemea sasa haya matamko mazuri makubwa yaendane sasa na vitendo, na tayari tumeanza kuona dalili kwamba kuna hatua zinachukuliwa. Tunaona kuna mwandishi alipigwa kule Zanzibar, lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilichukua hatua za haraka sana, ile ilileta faraja. Tumeona kuna tukio la kule Temeke, Yule mkurugenzi amesimamishwa kupisha uchunguzi. Kwa hizo ni dalili njema, na tunategemea kwamba tunavyokwenda mbele, basi hata zile sheria ambazo zina maeneo yanahitaji kurekebishwa basi zitarekebishwa.
It is often argued that media and journalists play three very critical roles in the society: to serve as a watchdog, to provide space and function as a civic forum, and speak truth to power. So journalists can and should play a critical role in promoting transparency and accountability. Investigative reporters can scrutinize and evaluate and hold authorities accountable for their actions, whether us in the public sector, whether non-profit organizations, or be it private companies.
Sheria na sera, manake kwamba hapa sasa ni sisi sote, serikali, mtoaji wa huduma na mtumiaji wa huduma, kwamba tunaangalia sheria na sera zetu za nchi zinasema nini ili tuweze kuwa na kazi ambayo inazingatia misingi bora ya utumishi kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania.
Na tunaamini ili kuwa na jamii yenye usawa na ushiriki katika maendeleo ya kijamii na uchumi, ni muhimu kupata taarifa sahihi zitakazowawezesha wananchi kufanya maamuzi sahihi, na hivyo ninachukua fursa hii kuipongeza serikali kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kulinda uhuru wa vyombo vya habari nchini.
Muhimili huu ni muhimili muhimu ambao unaiweza kuisaidia serikali na pia unaweza ukaisaidia wananchi, kwa sababu serikali ipo kwa ajili ya kuwaongoza wananchi na wananchi wana macho yao ni kwa upande wa serikali. Kwa hiyo vyombo vya habari vikiwa huru na vikipewa uhuru wa kufanya kazi, kuna mambo ambayo wanaweza wakayaibua kwenye jamii pasipo serikali kuyafahamu. Kwa hiyo vyombo vya habari vikiwa huru vitaisaidia serikali kufanya kazi. Kwa hiyo vyombo hivi viachiwe vifanye kazi, lakini vifanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na katiba ya nchi.
Maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari kila mwaka ni fursa ama ni platform nzuri ya kuendelea kujadiliana maeneo ambayo tumefanya vizuri na maeneo ambayo tumefanya vibaya, na kuendelea kujenga umoja na mshikamano wa kuhakikisha maeneo ambayo hatujafanya vizuri basi tunashirikiana kuyarekebisha na kuyafanya vizuri. Lakini kutengeneza mazingira mazuri ya kuwawezesha waandishi wa habari wenye uzoefu kujiendeleza ili kuwa na sifa inayoelekeza sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016, ili wawe ni waandishi ambao wana elimu ya ngazi ya diploma. Sheria inatuelekeza hivyo, na miaka 5 inaisha mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo naamini kwa kipindi cha miaka 5 tumejiandaa vya kutosha, na wale ambao bado hawajakamilisha basi watumie nafasi ya miezi iliyobaki katika hii mwaka kujiandaa vizuri ili tuweze kutransit na kuanza kutumia sheria hii kama ilivyokusudia. Ikija kwenye swala la information as a public good, tunaingia kwenye tragedy kama hiyo ya tragedy of commons. Yaani kitu kishakuwa kwenye public, kuna watu wanakuwa na nia ovu ya kutaka kufanya malengo na dhamira ya hiyo platform isiweze kutekeleza yale ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo badala ya kuwa blessing, badala ya kuwa ni fursa, inakuwa ni tragedy of some sort. Kwa hiyo kwenye hili kuna some negative externalities kwenye hii information as a public good ambayo ningependa kuomba tushirikiane. Wale wachache wa stanish dhamira na malengo ya serikali pamoja na nyinyi kuhakikisha tunatengeneza platform ya kuhabarishana na kuhabarisha umma na dunia bila kukiuka misingi ya taaluma na uandishi wa habari.